Usikose kutizama kila Jumatatu na Alhamisi Wenge. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Sasa hivi unajua jana alinipigia simu babako. Amenipigia simu, alikuwa ananiomba hela. Sasa mimi nikawa najiuliza, hivi mimi nimekuoa wewe, nimemuoa babako, mbona wewe siwaelewi na familia yako? Yaani wanawake sasa hivi unamuoa mwanamke familia nzima inakuangalia. Mimi nimechoka sasa hivi. Kuna muda mwingine nakasirika sana hadi na wewe natamani nikufukuze tu. Kwani mimi nimeoa ndugu? Mimi nimekuoa wewe, ndugu zako wakiwa na matatizo muda wote tu, baba Kashinde tuna shida. Sitaki sasa hivi. Nimechoka sana sasa hivi. Yaani ndugu wengine ni matatizo matupu. Nimechoka. Yaani naendelea kunionea aibu hivyo hivyo. Na msipobadilika mimi nakufukuza. Bora ukaishi kwenu huko. Maana mimi haiwezekani nikawa natafuta hela siku nzima. Hela zenyewe nakuja kuwalisha wewe na ndugu zako. Kwani hivi si mngeandikisha tu kwenye posa pale siku ile ninavyotoa posa kwamba utakuwa unanilea mimi na familia yangu? Mimi siwaelewi kabisa nyie. Muda mwingine nakuwa na stress. Juzi nimempiga vibao kondakta kwa sababu hivi hivi hela sina. Nimekaa kidogo, baba yako kapiga simu anaomba hela. Sijui mdogo wako anaomba hela ya shule. Mbona nyie mimi siwaelewi? Mbona siwaelewi? Yaani wewe mbwa, eti unalia. Hivi ungekuwa unajua kwamba hizi hela ninazozitafuta kuna biashara zangu zinatakiwa ziende, usingekuwa unalia. Yaani umekaa kama mbwa. Mimi mwaka huu nakuacha. Haiwezekani. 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 Mimi nimekuoa wewe, sijaoa ndugu. Sitaki ujinga sasa hivi. Hata ukiniangalia vibaya hivyo hivyo. Kwanza lala hapo. Pandisha kioo hicho. Pandisha, pandisha kioo hicho.
Sawa mume wangu, nitaenda nyumbani, nitawaambia wazazi. Maana imekuwa nongwa. Kweli umenioa mimi na hujawaoa wao. Babangu leo unamdhalilisha.
Mpumbavu sana. Yaani ulivyokuwa unalia nikawa nahisi kama ngoma ya Harmonize inaimba. Kiukweli mpenzi wangu, ukitaka tudumu mimi na wewe na ndoa yetu iende poa, hakikisha unawaambia wazazi wako waache kunisumbua. Sipendi usumbufu. Mimi nimekuoa wewe, tufurahie maisha yetu. Ila wenyewe wakiendelea kutuletea hizo mambo hata sifagilii. Sitaki miayusho kabisa mimi. Wewe si unajua kipindi kile nilikuwa natafuta hela kinguvu, nikutolee posa nikuoe. Sasa leo inakuwaje? Na baba yako yule mshenzi kweli kweli. Si ndo aliropoka alisema anataka ng'ombe 4 siku ile. Mimi sitaki mazoea. Namtafuta tu mjomba wako aje anipigie. Nitamporomoshea matusi. Hey, acha tu.
Mume wangu, usiwe bandidu hivyo jamani. Maisha haya mbona yako hivyo? Mi sio kama napenda. Nakupenda mume wangu. Na natamani ndoa yetu iweze kudumu. Ila na imani yataisha na ndoa yetu itakaa vizuri.
Nicho vile une. Sitaki mazoea tena.
Sasa cha msingi jaribu kuongea na wazazi wako, kila kitu kikae sawa. Mimi sitaki stress, sitaki mazungumzo ya hapa na pale. Nachohitaji ni amani kwenye nyumba yangu. Ukwe, umesikia? Sasa cha msingi nikitoka kazini sihitaji tena stori zingine. Babako akinipigia sitaki, akinipigia mjomba wako sitaki, akinipigia nani sitaki. Ase, une nikatere. Nimechoka. Sasa nikirudi baadaye kazini nikute umepika kande, pika chakula kizuri, ninunulie na maziwa ya mgando, nifike nile nilale, sitaki story.
Mnifanyii nyi nyi. Ona sasa. Mume wa Rozi anapiga kelele huko, anatukana matusi kweli kweli. Anatutukana, katutukana mbwa yule. Yaani sasa kwa sababu walikuwa hawajamaliza hata zile hela tulizokuwa tunamdai kwenye mali, lazima mwaka huu lazima tumnyoshe mbwa wa Kigiriki huyo. Mwanangu kanipigia simu anasema huyo mjinga analalamika kweli kweli. Anakutukana wewe, anasema wewe ni ombaomba. Hajakuwa wewe. Wewe unaombaomba hela ovyo. Kwa nini? Tumekosea nini mbwa huyu? Sasa atajua kama sisi ni Wazaramo, ni Wanyakyusa ama Waruguru. Tutamnyosha mbwa huyo.
Nimesema huyu mbwa asikanyage hapa, akija hapa namuua. Miomba omba, miomba omba, mimi omba omba. Ila wanaume wa sasa hivi hawana shida sana. Mbona sisi tulikuwa tukioa tunasaidia familia ya wake zetu. Sasa yeye ana shida nini? Anaona shida gani? Akija hapa nitamtia kilema. Yesi ananiangalia mimi, ananiona kama kilema. Akija hapa naye lazima tumfunge plasta. Kwanza hemu nenda ongea na mganga Ndele tuweze kumfanyilizia mbwa huyu, tumroge.
Usikose kutizama kila Jumatatu na Alhamisi Wenge. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.
Sasa hivi unajua jana alinipigia simu babako. Amenipigia simu, alikuwa ananiomba hela.
Sawa mme wangu, nitaenda nyumbani, nitawaambia wazazi.